Watu wakawa wanaeleza kama ni kama hawaoni warithi nini. Sasa mambo yanaungana, sawa. Sasa hivi tunahamia, tunapanda hatua nyingine. Si ulikuwa unajiuliza maswali kwamba utawaandikia nini urithi? Sasa nikwambie, hii dunia ni dunia ya kuwekeza. Kuwekeza ni wewe ndio utaamua uwekeze wapi. Utaamua uwekeze muda kwa mtoto tu wa mtu. Kama itakulipa ndani ya miaka 10 wekeza. Ile utaamua kufanya uwekezaji wa maana, ziko mamlaka zinakusimamia. Sasa kwenye kuwekeza kwa mtoto wa mtu, hiyo haina mamlaka.
Ndio.
Ikikushinda utaenda ustawi wa jamii. Ila kama unataka kuwekeza uwekezaji wa maana ambao unaweza kuandikika kwenye urithi na ukaenda Rita.
Ndio.
Sikiliza taarifa hizi njema kabisa. Sisi wenzako tunazungumza na Felix John, meneja uhamasishaji uwekezaji wa ndani. Sisi tunazungumza kuhusu uwekezaji. Si ulikuwa unajiuliza kwamba nitawaandikia nini? Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hilo hilo swali. Watu sidhani huko mwenyewe.
Uwekezaji. Na Mr. Felix bana, kati ya swala moja ambalo napenda nianze nalo, nataka nianze na swala soft tu. Karibu sana, habari za asubuhi Mr. Felix.
Asante sana.
Bana, siku hizi sijui nao umeona mitandaoni vijana wanaobeti wanaoitwa wawekezaji. Na siku hizi mechi ikiwa inaendelea watu wanauliza, samani wawekezaji vipi huko? Hivi unachukuliaje ukiona hivyo? Wewe unaona ni uwekezaji? Kwa sababu pia serikali huwa kila mwezi wa 6 tunaonaga bajeti zilizopita inachukua kodi sasa hivi pale kwenye beti, ukishinda unachukua.
Unawekeza muda.
Hivi leo ni uwekezaji kweli?
Hiyo ni michezo ya bahati nasibu. Wanabahatisha na pale wanapofanikiwa wanaweza kupata chao. Ni tofauti kabisa kabisa na dhana nzima ya uwekezaji. Kama ambavyo tayari umekwisha nitambulisha, mimi naitwa Felix John, mimi ni meneja uhamasishaji uwekezaji wa ndani kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Na kama tunavyofahamu, Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni taasisi muhimu ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 26 ya mwaka 97 kabla ya kufanyiwa maboresho na kuwa na sheria ya uwekezaji namba 10 ya mwaka 2022. Sasa kama ilivyo kwa taasisi zingine za umma, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimekasimiwa majukumu takriban 12 kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji sura namba 38 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza.
Ndio.
Lakini muhimu zaidi ni manne, ambayo moja ni kuratibu shughuli zote za uwekezaji hapa nchini, lakini kuhamasisha uwekezaji, kuwezesha uwekezaji na wawekezaji, na kuishauri serikali kuhusu mambo yote yanayohusu uwekezaji hapa nchini.
Zote.
Na hapo kwenye kuhamasisha uwekezaji kisa ndio vijana wanapataka, kwa sababu huwa vijana wakiambiwa na mwanasiasa vijana mjiajiri, wanaonaga wanasiasa ni wabaya sana, sema wewe mbona umeajiriwa? Sasa nyinyi TIC kwenye kumhamasisha kijana kwenye uwekezaji ambaye ana kilio cha mtaji, mnahamasisha nini?
Asante sana. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kinatoa unafuu mkubwa wa mtaji kwa huyu kijana ambaye anataka kuwekeza katika fursa mbalimbali zilizopo katika sekta za uchumi wa nchi yake, yani hapa Tanzania. Sasa unafuu anaupata vipi? Unafuu wa mtaji unapatikana kwa njia ya vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi vinavyotolewa na serikali kupitia kituo kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji kutoka nje ya nchi. Mathalan, tunapoongelea vivutio vya kikodi, ili uweze kutekeleza mradi wowote, zipo zile rasilimali mahususi za mtaji. Mathalan ni kilimo, maana ndicho kilichozoeleka, lakini pia ardhi tunayo ya kutosha katika
Ndio.
Kabisa.
nchi yetu. Sasa rasilimali za mtaji kwa mkulima ni pamoja na zifuatazo. Atahitaji trekta, atahitaji aro, atahitaji harvester, atahitaji godown kwa ajili ya kuhifadhi mazao, na atahitaji lori kwa ajili ya kusafirisha mazao kutoka shambani kwenda ghalani, lakini pia kutoka ghalani kwenda sokoni ama mahala ambapo mazao yanakwenda kuongezwa thamani.
Ndio.
Sasa hizi rasilimali za mtaji ni kati ya bidhaa ambazo zinapatiwa misamaha ya kodi. Mara nyingi matrekta utayaagiza kutoka nje ya nchi.
Ndio.
Mara nyingi aro na harvester utaagiza kutoka nje ya nchi. Lakini mara nyingi zile steel iron, yale machuma yanayotumika kutengeneza magodauni makubwa, utayaagiza pia kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa vile ambavyo ni rasilimali za mtaji za moja kwa moja, unapata msamaha wa ushuru wa forodha kwa 100%. Lakini kwa vile ambavyo si rasilimali za mtaji moja kwa moja, mathalan vichwa vya malori, Vyenyewe unaweza kupata msamaha wa kodi kwa asilimia 75. Tunaviita deemed capital good na vimeelezwa bayana katika sheria ya uwekezaji. Kwa hivyo ni kwa uchache, lakini pia kwa sababu ndio unaanza kutekeleza ule mradi, unaweza ukiwa na kile cheti cha uwekezaji, yani TIC Certificate of Incentive, una uwezo wa kuomba na ukapatiwa ahirisho la kulipa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT deferment.
Aisa.
Naam. Hiyo ni kwa uchache tu, sijamaliza.
Felix, sasa kwa hayo yote tulioyazungumza, kijana muhitimu wa chuo yanawiana na yeye?
Kabisa kabisa. Fursa ni lukuki. Na kiwango cha chini cha mtaji ni fedha za Tanzania zenye thamani isiyopungua dola 50,000. Sasa mtu atajiuliza,
Dola
Dola 50,000
hiki
50,000.
fedha yana.
Hem, tuziconvert kwanza.
kiwango ambacho ni takriban milioni 125 kwa haraka haraka.
Felix.
Sasa ndio hapo ninapotaka kufafanua vizuri.
Tunaipataje hiyo?
Tunaposema huo mtaji tunamaanisha rasilimali zote za mtaji. Tunamaanisha ile ardhi ambayo pengine tayari unayo, tunamaanisha kijumba ama nyumba ikitegemea na sekta ambako unataka kuwekeza, tunamaanisha mashine, tunamaanisha mitambo, tunamaanisha hata gari kama ni muhimu kwa ajili ya utekelezaji wa huo mradi. Kwa hiyo hatuhitaji huyu Mtanzania akawe na hizi fedha moja kwa moja katika bank account yake.
Okay.
Lakini kwenye hili la mtaji niseme kitu kingine. Tunawasaidia hawa Watanzania kuweza kupata wabia. Unajua ubia tunaongelea concept ya partnership. Concept ya partnership maana yake ni they are meant to complement each other. Na huyu partner ama mbia anachokileta kikubwa katika miradi ya uwekezaji, moja, analeta mtaji. Mbili, analeta teknolojia mpya na ya kisasa. Tatu, analeta ujuzi. Sasa hivi vyote kwa ujumla wake ni kati ya vitu muhimu ambavyo vinahitajika ili kutekeleza lile wazo ama kutekeleza ule mtaji ulionuiwa kutekelezwa. Kwa hiyo huu ni unafuu mkubwa ambao unaletwa kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania.
Unajua by the time wanaozungumza hivi, nadhani vijana wengi kisa wana taarifa. Unakumbuka kuna kipindi watu wa kodi za mabango walikatiza katika maeneo kadhaa hapa hapa Kinondoni. Kuna vijana ambao walikuwa wanajishonea tu, wakakadiriwa. Yule kijana kodi ya bango aliyokadiriwa, yani kodi ya kuandika bango kwamba mimi ni fundi ninashona hapa, ilifika 850,000. Na ni kidude kidogo tu, mwingine ifika karibia milioni kadhaa huko. Sasa watu kama hawa kumbe hawana taarifa kwamba wakifika sehemu kama kituo cha uwekezaji Tanzania wanaweza kupatiwa msamaha wa kodi, si ndio kisa?
Kabisa.
Wakaendesha biashara zao. Yeah?
Ndio, kwenye majukumu aliyoyataja ni pamoja na nimesikia kuishauri pia serikali kuhusu masuala ya uwekezaji kwa mazingira kama hivi ambavyo yapo. Tunawekeza sisi, wanakuja na wenzetu, tunawekeza sisi wote kwa pamoja na wenzetu wanakuja wanawekeza. Hii serikali kwa mazingira kama haya ni kipi kikubwa cha kuishauri? Mazingira tumeshaona yamebadilishwa sana, uwekezaji yamekuwa rafiki. Mimi nazungumza na marafiki zangu wengi wawekezaji pia kutoka nje na wa hapa. Sasa hizi mnashauri nini kwa mazingira kama haya?
Jukumu la ushauri ni jukumu endelevu. Tunashauri kwa yale yanayoonekana ni kikwazo cha kufanya biashara na uwekezaji.
Okay.
Na serikali yetu imekuwa sikivu sana. Mathalan, kupitia sheria tunayoitekeleza sasa, sheria sura namba 38 ambayo imeanza kutumika mwaka 2022. Kiwango cha kodi kabla, kiwango cha mtaji kabla ya sheria hiyo kilikuwa ni pesa za Tanzania zenye thamani isiyopungua dola za Marekani 100,000, takriban milioni 250.
Okay, imevunjwa nusu hiyo.
Lakini kufuatia ushauri ambao umekuwa ukitolewa na wadau, lakini pia na kituo chenyewe cha uwekezaji Tanzania TIC ambacho kina jukumu hilo kwa mujibu wa sheria, kiwango hicho cha mtaji kimeshushwa hadi kufikia dola za Marekani 50,000. Na nimekifafanua kwa kina kwamba huyu Mtanzania ama hahitaji kuwa na hiyo fedha katika bank account yake, bali ni rasilimali zote za mtaji ikiwemo ardhi ambayo sio shida kwetu.
Anaweza. Kwa hiyo wale wenye mentality uwekezaji ni wa wazungu.
Sasa hiyo imekuwa changamoto iliyodumu kwa muda mrefu, na mwaka jana tuliamua kupambana nayo. Tulikuja na jambo linaitwa kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji uwekezaji wa ndani, ambapo tulipita katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Na katika mikoa hiyo tumefanya makongamano, Lakini tumefanya semina, lengo likiwa ni kuyafikia makundi mbalimbali katika jamii ya Watanzania. Na maanisha wafanyabiashara, wajasiriamali, waandishi wa habari, akina mama na kila mtu katika jamii. Tuliwafikia, tukaweza kuwapa elimu, lakini pia tukakongamana nao na matokeo yalikuwa chanya sana. Na takwimu hazidanganyi.
Okay.